Kimbunga Kenneth kimeua mtu mmoja na kufanya uharibifu mkubwa huko katika maeneo ya kaskazini mwa Msumbiji. Miongoni mwa athari hizo ni pamoja na kuvunja majumba, kung'oa na kuangusha miti, ikiwa sambamba na kusababisha kukatika kwa umeme. Kwa mujibu wa kamati ya operesheni ya dharura ya Cabo Delgado, mwanamke mmoja katika eneo la mji wa bandari wa Pemba alipoteza maisha baada ya kuangukiwa na mti, huku mwingine akijeruhiwa. Awali Alhamis, kimbunga hicho kilipiga maeneo ya visiwa vya Komoro na kusababisha vifo vya watu watatu. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeonya kwamba kimbunga hicho kinaweza kusababisha kiwango cha mvua cha milimita 600 katika eneo hilo katika kipindi cha siku 10 zijazo, ikiwa ni mara mbili zaidi ya kimbunga Idai. Itakumbukwa kimbunga Idai kilisababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000 katika maeneo ya taifa hilo la Msumbiji, Zimbabwe pamoja na Malawi.